Naam, karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo weekend. Iwapo unaungana nami sasa hivi, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na tupo na Meresha Owiti kwa lugha ya ishara. Baadhi ya makanisa jijini Nairobi yamejaribu kurejelea ibada yakifuata kanuni za serikali, ingawa idadi ya waumini ingali chini. KTN News imebaini kuwa mengi ya makanisa makubwa jijini yalifanya ibada za mapema na kufunga kufikia kati ya saa 3 na saa 5 asubuhi. Hata hivyo, makasisi wanasema bado wana changamoto kuhusiana na umri ambao sasa unawafungia nje watoto chini ya miaka 6 na wazee wanaozidi miaka 65.
Jumapili, ibada jijini Nairobi iliendelea kama kawaida, makanisa yakijizatiti kutimiza masharti ya serikali kuhusu kukongamana katika mazingira ya korona. Kwenye kanisa la Friends Quakers Ngong Road, ibada ya saa 1 tu ilikamilika kufikia saa 3 asubuhi. Waumini ni wachache, lakini pia mfumo wa mahubiri mtandaoni uliendelea.
And that has been happening all along. Even when they've increased the number to 100, we still are running the online service so that besides those that are allowed in the church, we also have others all across the country.
Kwenye kanisa la Coptic pia eneo la Ngong Road, ibada ilianza saa 1 asubuhi ikitamatika saa 1 baadaye. Waumini wakawa wachache pia. Maeneo ya Githurai ibada pia iliendelea, lakini kasisi alituarifu kutokubaliwa kwa watoto chini ya miaka 6 kanisani kunawatia wasiwasi makasisi na wazazi.
If we do away with that age, then it means that there will be no church tomorrow. And this is the age we are looking upon. This is the people who will be Kenyans leaders tomorrow.
Maeneo ya Komarock na Kayole waumini pia walifika kwa ibada. Baadhi ya wahubiri wanasema gharama ya ibada imepanda kushughulikia vitakasio mikono, huku mfuko wa sadaka ukiumia.
Economy has been very, very, very down, but we are trusting God. As we come back to church again, God is going to give us another chance.
Church capacity normally is 500, and right now because of the social distance, we can only accommodate 200 people.
Makasisi pia wamefurahishwa na hatua ya serikali kuongeza idadi ya waumini kuzidi 100.
And we look forward to not just 100 and a few of them, to when everybody can come to church and they feel comfortable worshiping the Lord.
What is the use of having all this money from World Health Organization, from World Bank, and that money is misused here?
Taarifa ya baraza la kutoa mwongozo kuhusu maabadi inasema serikali itaruhusu waumini zaidi ya 100 kwa kila kanisa kulingana na ukubwa wake. Wakati huo umri wa juu zaidi wa waumini sasa ni miaka 65